Mtume ni mtu kama watu wengine, anaweza kufa kifo cha kawaida, anaweza kudhulumiwa kwa kuuawa na maadui zake. Na huyu mtume wenu sio wa kwanza, wameshauawa mitume huko nyuma kabla yake. Na kama kifo cha kawaida, wote aliyowatuma Allah kabla yake, kabla ya kuja yeye, wameshafariki. Kwa hiyo Allah akawaambia, wama Muhammadun illa rasulun, huyu Muhammad hana ziada, hana maajabu ya ziada zaidi ya kuwa huyu ni mtume tu katumwa. Kad khalat min qablihi rusul, kabla yake wameshapita mitume wengi tu, munaosimliwa wote hawapo. Afa in mata au kutila, hivyo huyu mtume wenu akifa kifo cha kawaida, natural death, au akauawa na maadui zake wakafanikiwa kumuua, inqalabtum ala aqabikum, akiuawa au kufa huyu mtume, nyinyi mtarudi kwenye dini zenu za zamani. Dini ndo itakuwa basi? Dini sikisha kufundisheni, sikisha kufikishieni. Huyu ni mtume tu, hana zaidi ya kuwa ni mtume wa Allah. Sasa akifa au akiuawa, na nyinyi ndo itakuwa dini basi, mtarudi kwenye dini zenu za zamani. Waman yanqalib ala aqibaihi, na yoyote kati yenu atakayerudi kwenye dini yake alikotoka, falan yadhurra Allaha shay'a, aelewe hatomdhuru Allah chochote, anajidhuru mwenyewe. Wasayajzi llahu shakirin, wale watakaoonyesha shukurani Allah atawalipa malipo ya shukurani yao. Thumma tawalat alayatu alkarima fi bayani durusi wal ibari min ghazwati Uhud. Halafu aya zilizofuata baada ya hiyo zikaendelea na mtiririko ule ule wa kutupa darsa na mambo ya kuzingatia yaliyojiri kwenye zoezi zima la vita vya Uhud. Vilianza vita vya Uhud, alafu tukapachikiwa historia ya vita vya Badri tupate mazingatio, alafu Allah akatoa darsa nasaha kwa waumini, anawahimiza wawe wacha Mungu, watiifu, wawe na subira. Alafu tunarejeshwa kwenye aya za hadithi ya vita vya Uhud ili tupate mazingatio. Kwa hiyo aya za sasa ni mawaidha. Tunaambiwa tumche Allah, tuwe na subira, tuombe msamaha, tutafute radhi ya Allah. Alafu ndo zitaendelea aya zenye mazingatio za tukio la Uhud inshallah. Wasari'u ila maghfirati min rabbikum, enyi waumini fanyeni bidii. Sari'u manake kimbilieni, kukimbia manake ndio hiyo bidii. Ili suala msilizembee hata kidogo, tumieni vizuri wakati wenu. Mwende wapi? Bidii hii kwa jambo gani? Ila maghfirati min rabbikum, fanyeni bidii mukimbilie fursa zitakazopelekea nyinyi kupata msamaha kwa Mola wenu. Kila siku mnakosea na Allah akakubali kukusameheni mkijirekebisha. Kwa hiyo jirekebisheni ili msamehewe. Ibn Adam innakum tukhtiuna bil-laili wan-nahari, binadamu nyinyi mnakosea usiku na mchana. Wa ana aghfiru dhunuba jamia, na mimi Mola wenu nasamehe dhambi zote. Hakuna dhambi ambayo inafanywa duniani mfanyaji wa dhambi akatubu Allah asimsamehe. Mimi nasamehe kila aina ya dhambi. Fastaghfiruni, basi niombeni msamaha. Aghfir lakum, nitakusameheni. Hadithi al-Qudsi, Allah anasema hivyo. Nyinyi mna udhaifu, hamkukamilika, na Muumba anaufahamu udhaifu wenu. Mnakosea usiku na mchana, na mimi Mola wenu mwepesi wa kusamehe. Mbona? Fastaghfiruni, basi niombeni msamaha.
Kuweni na tabia ya kuomba msamaha, kukiri makosa na kutubu. Mseme nimekoma, sirudii tena, na Allah ajue hivyo kutoka moyoni mwako, anasamehe. Sasa mtu anaishi maisha yake yote, dakika zinaenda, yeye na makosa yake tu, fursa hii hakuitumia, akifa na makosa yake huko mbele ya safari hakuna msamaha tena. Makosa yote Allah anasamehe, mkoseaji ajirekebishe kabisa hapa hapa, wakati bado anao pumzi zinaenda, uwezo wa kufanya tena kosa anao, aseme nimetubu, sifanyi tena, na Allah ajue hivyo kwamba umetubu kweli, anasamehe. Ndio maana akasema wa ana aghfiru dhunuba jamia innakum tukhtiuna billaili wan nahar, nyi binadamu mnafanya makosa usiku na mchana. Wa ana aghfiru dhunuba jamia, na mimi Mola wenu ninasamehe kila aina ya dhambi. Fastaghfiruni, basi kuweni na tabia ya kuniomba msamaha. Aghfir lakum, mimi nitakusameheni. Kwa hiyo anaye